Kwenye jumba moja la makumbusho liitwalo Medieval World huko Los Angeles, Marekani, kulikuwa na mfanyakazi mmoja anayeitwa Jamal. Siku hiyo Jamal alitumwa kusafisha mitaro. Jamal na wenzake walitamani sana kufanya kazi Castle World. Basi wakajikuta wakicheza michezo ya kupigana kwa panga. Castle World ilikuwa ni makumbusho mpya ambayo ilifunguliwa hapo karibuni. Wakati wakiendelea kusafisha, Jamal akaona medali ya dhahabu kwenye maji ya mtaroni. Akasema, hapa nimekwisha kupata utajiri. Akainama na kutaka kuokota medali ile. Alipopeleka mkono wake tu, ile medali ikamvuta kwenye maji. Akajikuta anaibukia kwenye ziwa. Akashangaa kujiona yupo katika ulimwengu mwingine wa ajabu. Alipotoka kwenye maji, anakutana na jamaa mmoja mlevi aliyejulikana kwa jina la Not. Jamal alipoona nguo za yule jamaa na mazingira yale, akajua kabisa kuwa yale ni maisha ya zamani, yani maisha ya Castle World. Wakati huo huo, Not akaanguka chini na kuzimia. Jamal alipomcheki jamaa, alikuwa wala hata hapumui. Akaanza kupiga kelele kuomba msaada, lakini hakusaidiwa. Ikabidi ampe huduma ya kwanza. Jamal alipojaribu kumpuliza mdomo, domo la jamaa lilinuka sana. Akatoa spray ya mdomo na kumpulizia jamaa, kitendo ambacho kilimfanya Not azinduke na kusema kuwa Jamal ameokoa maisha yake. Not alimchukua Jamal hadi pale anapoishi, lakini Jamal aliona kinyaa sana. Maisha ya yule bwana alikuwa akiishi maisha ya ajabu sana. Not akamhadithia Jamal kwamba watu walimchukia sana kwa sababu alifeli kumlinda Malkia, lakini Jamal wala hakumchukulia jamaa very serious. Akaamua kumpa $2, lakini cha ajabu Not akairusha ile dola kwenye moto. Sini inayofuata, Jamal anatoka porini, anajikuta anatokea karibu na zizi la ng'ombe, na ilibaki kidogo sana agongwe na farasi, na farasi aliyekuwa akiendeshwa na bwana Percival pamoja na askari wake. Akaruka pembeni kujiokoa. Walivyompita akaamua kuwakimbilia huku akiwaita. Akajikuta ametokea kwenye jengo kubwa sana linalofanana na makumbusho ya Castle World. Jamal akataka kuingia ndani, lakini akazuiliwa na askari walikuwa wakilinda langoni. Askari walitaka kujua yeye ni nani. Jamal akawaambia, nimetoka Florence and Normandy, akimaanisha sehemu moja hivi maarufu sana huko LA Marekani. Lakini askari walijua ni mtu aliyeleta ujumbe kutoka sehemu inaitwa Normandy na wakamruhusu apite. Wakamwambia, mfalme amekuwa akikusubiri sana. Alipoingia ndani, Jamal alifika moja kwa moja hadi sokoni, akaona show ya puppet ikiwasifia Black Knights, yaani wale askari. Mara akamwona mtoto mzuri Victoria. Victoria alikuwa ni msaidizi wa mtoto wa mfalme. Jamal akaanza kumtongoza Victoria, lakini Victoria hakumuelewa Jamal. Jamal aliongea Kiingereza cha kihuni sana ambacho kipindi chake kilikuwa bado hakijafika. Jamal akamwomba Victoria ampe karatasi ili aweze kumwandikia namba yake, lakini Victoria alishangaa sana kuona Jamal anajua kusoma na kuandika. Lakini muda huo huo Percival anafika na kuanza kuwashikashika wanawake. Akafanya hivyo kwa wanawake wote pamoja na Victoria. Jamal akamkumbuka, huyu si ndio yule jamaa aliyetaka kunigonga na farasi wake huyu? Jamal akamjia juu, mambo gani hayo, mbona unashikashika wanawake? Jambo lilomfanya Percival kutoa upanga na kuanza kumtisha Jamal. Lakini Jamal alijua hapo alipo ni makumbusho na huyo jamaa alikuwa akiigiza tu na wala hata hakumchukulia serious. Lakini kabla mambo hayajawa mabaya zaidi, bwana Chamberlain Philip akafika na kumchukua Jamal na kumpeleka kwa mfalme. Jamal akapelekwa moja kwa moja kwa mfalme, akakutana na mfalme Leo pamoja na mwanaye Regina. Mfalme Leo alitaka kujua kutoka kwa Jamal kama mkuu wa majeshi wa Nomadi atakuja lini kumuoa mwanaye Regina. Kwa masiara, Jamal akajibu Jumanne. Regina akapoteza furaha kabisa, maana ilikuwa ni ndoa ya kupangwa na yeye hakuitaka hata kidogo. Mfalme Leo akafurahi sana, akamwambia Jamal, nitakupa usafiri wakati wa kurudi. Na baada ya hapo Philip anaamua kumpa tua bwana Jamal. Jamal anaomba kwenda chooni. Anapofika chooni anakuta ni choo cha ajabu sana na ni kichafu ile mbaya, na wala hata hakuweza kukojoa. Alipotoka tu anaona watu wengi wakikimbilia nje, na Philip anamwambia wanakwenda kumwangalia kiongozi wa Rebellion akinyongwa. Jamal naye anakwenda kucheki. Jamal alipokuwa hapo alishangilia sana, maana alijua wale jamaa wanaigiza. Baadaye akaokota kichwa kilichodondoka chini, na kwa akili za Jamal alijua ni prop tu ya kuigizia. Aliponyanyua juu akajua ni kichwa cha kweli. Jamal akazimia pale pale. Alipoamka akiwa kitandani akamwona Victoria akimhudumia. Jamal alipanic sana, maana aliona mtu akichinjwa hadharani, na akachanganyikiwa zaidi pale alipoambiwa na Victoria kuwa mwaka huo ulikuwa ni mwaka 1328, na hapo ndipo alipogundua kuwa maisha yake yamerudishwa nyuma. Mara Victoria akaanza kuvua nguo zake. Jamal akajua, oh, sasa anakwenda kupewa mzigo. Lakini kumbe Victoria alikuwa akimuonyesha medali yake ili Jamal aweze Kuamini kuwa yuko miaka ya nyuma zaidi. Na wakati huo Victoria akamwambia Jamal, ninaomba unisaidie kumuua Mfalme Leo, kwa sababu Leo alimuua mfalme aliyepita ili yeye aweze kutawazwa kuwa mfalme, na wakati ilitakiwa mfalme akifa mkewe ndiyo apewe kiti cha ufalme ili awe malkia, na kila mtu aliyejaribu kumtoa madarakani kichwa chake kilikatwa na kuchomeka kwenye mikuki nje. Jamal alipagawa sana, akasema mimi nataka kuondoka. Muda huo huo Bwana Philip akatokea akamwambia Jamal, usafiri wako upo tayari. Na usafiri huo ulikuwa ni farasi wala si magari kama alivyotarajia. Jamal hakujua kumwendesha farasi, akajaribu mara kadhaa na kuanguka, na wala farasi hakumwonea huruma Bwana Jamal, alimwangusha ipasavyo. Jamal alipoanguka watu walicheka sana, maana waliona kuwa kila kitu anachokifanya Bwana Jamal ilikuwa ni kichekesho. Aliamua kuwachekesha hadi baadaye Mfalme Leo akaamua kutoka kuja kumwangalia Bwana Jamal akionyesha show yake. Sini inayofuata, Jamal akiwa kitandani, Victoria anamsaidia kumtibia vidonda vyake, lakini Jamal anashtuka sana baada ya kuona Victoria akimtibia kwa kutumia ruba. Najua wote tunajua ruba anavyonyonya damu. Baada ya hapo, Jamal anasema anataka kuondoka kurudi kule kwenye ziwa alikomkuta Not, lakini Victoria anashangaa sana, anasema lakini mbona Not alitakiwa kuuawa, angekuwa amekufa sasa. Lakini mazungumzo yao yanaingiliwa na Bwana Philip ambaye anamwambia Jamal kuwa mfalme amemwalika kwenye sherehe za usiku wa leo, lakini Jamal hataki kwenda na Victoria anamuonyesha ambavyo kichwa chake kitafanywa asipoenda. Jamal anabadilisha mawazo yake na kwenda. Wakati wa sherehe, Jamal anapata kinyaa sana anavyomuona Leo anachukua chakula. Leo alichukua chakula kiuchafu sana, lakini inamfanya apretend kuwa anapenda kila kitu kinachoendelea ili asije akauliwa. Muda huo Leo anamuomba Jamal acheze mziki, maana alijua watu wa Nomad wanajua sana kucheza mziki. Jamal anaanza kucheza, anacheza kama watu wa zamani, kila mtu anamshangaa, lakini akaamua kuwafundisha wanamziki wapige mziki wa Bongo Flava. Bongo Flava ya ili awaonyeshe vitu. Mziki ulivyoanza kupigwa watu walishangaa, lakini Jamal akaanza kuwafundisha namna ya kucheza, kila mtu akafurahia. Mara mfalme naye akainuka kuanza kucheza. Akati mfalme amesongwa na kucheza, Regina, yani mtoto wa mfalme, akamvuta Jamal na kuanza kumbusu. Percival anamuona Jamal akimkiss Regina, anamwambia nitakuua, kwa nini unamshika princess? Jamal akaanza kukimbia huku jamaa likimkimbiza. Kuna watu wawili ambao walikuwa wakicheza, walitaka kumuua mfalme, visu vyao walivichomeka ndani ya mikate, lakini Jamal alipokuwa juu akataka kuning'inia kwenye kamba, kwa sababu jamaa alikuwa bado anamkimbiza, akajikuta akianguka na akimwangukia mfalme, na ndipo akawa amemwokoa mfalme kutoka kwa wale jamaa waliotoka kumchoma visu. Wale jamaa wakakamatwa. Mfalme akakasirika sana, na ni kwa nini Percival hakuweza kumlinda. Na sasa mfalme akamtangaza Jamal kama shujaa, akamchagua Jamal kama kiongozi mkuu wa ulinzi, akampa zawadi ya ekari 60 za mashamba na wanawake yoyote atakayemtaka. Siku iliyofuata Jamal akiwa kwenye kikao na askari wengine, akaanza kuleta maidia yake kibao, akawaambia tufungue migahawa kila kona, wahudumu wapige pamba kama hizi, yani pamba za kisasa, na kila mmoja akafurahia idea za Jamal. Baadaye kidogo akaenda kucheza chess na Percival. Mara Jamal anaitwa, maana kuna mtu alikamatwa akiiba chakula kwenye bustani, kwani familia yake ilikuwa inakufa njaa. Leo akamwambia muue huyo. Jamal akacheka, lakini alipomwangalia Leo akajua kuwa mfalme yuko serious. Jamal kuficha asishtukiwe, akamzingua sana yule jamaa, akamchukua na kumpeleka sehemu kumuua. Walivyotokomea tu, akampa jamaa makoini kibao ya pesa na kumwambia nenda zako. Ilipofika usiku, mfalme akamwamuru Victoria aende akampe Jamal utamu. Victoria akiwa uchi akaingia chumbani kwa Jamal. Jamal akamwambia Victoria, nilimuomba mfalme ili wewe uje huku tuzungumze. Kwa kuzuga, Jamal akaanza kupiga kelele za maaba ili wajue anakula mzigo, kumbe wanaongea vitu vya siri. Akamwambia Victoria, mimi nataka kuondoka kabla mtu sahihi aliyetumwa hajafika. Lakini Victoria akamwambia, kabla hujaondoka ninaomba unisaidie kumuua mfalme, maana kwa sasa wewe upo karibu sana na mfalme. Jamal anamwambia hapana, mimi sio mtu sahihi kwa kazi hiyo. Victoria akakasirika sana na kuamua kuondoka mle ndani. Akamwambia sitaki kuongea na wewe tena. Mlinzi akaingia ndani kumpongeza Jamal, ambia blaza, unapiga sana mzigo, una balaa. Usiku Jamal akiwa amelala, anaingia mwanamke mwingine na kulala na Jamal. Jamal anakula mzigo kisawasawa, akijua ni Victoria. Asubuhi ile yule jamaa aliyetumwa kweli kutoka Nomadi anafika na kuongea ukweli kuwa yeye ndiye aliyetumwa. Leo anakasirika sana. Wanapoingia chumbani kwa Jamal wanashtuka zaidi baada ya kuona Jamal amelala na Regina, yani mtoto wa mfalme aliyetakiwa kuolewa na mkuu wa majeshi wa Nomad, yani Duke. Yule jamaa aliyetumwa anaona kila kitu, anamwambia Leo kuwa Duke hatoweza tena kumwoa binti yake, na huo ndio mwisho wa ndoa yao. Askari wakamchukua Jamal na kumfungia kwenye cage akisubiri kifo chake. Akawakuta wale jamaa wawili waliotaka kumuua mfalme siku ile kwenye sherehe. Wale jamaa wakamwambia Jamal, bwana wewe tulikuchukia sana, lakini sasa wanaona kama Jamal ni genius kwa kuharibu dili la Leo kuozesha binti yake kwa Duke, na jambo hilo linamfanya mfalme Leo awe dhaifu. Baadaye wale jamaa wanampa stori ya Legend of Black Knight, shujaa mkubwa aliyekataa kuuza utu wake kwa mfalme ili haki itendeke kwa watu wote. Ulipofika muda, Jamal akatolewa ili akachinjwe mbele za watu. Katika hatihati za kuokoa maisha yake, Jamal akajifanya yeye ni mchawi. Akatoa laita na kuwasha moto na kuwatishia watu kwamba amewasha moto kichawi, lakini wala hakuna aliyeshtuka, maana waliujua moto tayari. Walipomweka kwenye gogo la kukatia, jamaa aliyekuwa ameshika shoka akapaliwa, maana alikuwa anakula epo. Basi wananchi wote wakashangaa, wakajua Jamal kamtupia uchawi ili jamaa afe. Jamal akainuka akamshika yule jamaa na kumminya kifuani hadi jamaa akatapika kitunda kilichokuwa kimemkaba. Akasema ameokoa maisha ya yule jamaa kichawi. Kila mtu aliogopa. Jamal akasema ana uwezo wa kulifanya jua lianguke kutoka mawinguni. Muda huo huo mishale ya moto ikachomoka na kuchoma jukwaa alipokuwa amekaa mfalme. Watu wakapagawa, wakatumwa askari wamkamate Jamal, lakini yule mtu aliyekuwa akirusha mishale ya moto aliendelea kuirusha mishale yake ya moto kutokea nje. Na muda huo Victoria akaamua kumwokoa Jamal pamoja na wale jamaa wawili waliotaka kumuua mfalme, lakini ghafla Jamal akaanguka. Wale askari wakaamuliwa kufunga geti, lakini Jamal anajitahidi kutoka kabla geti halijafungwa. Walinzi waliokuwa juu ya jengo wakaanza kumrushia mishale, lakini ghafla Nota akatokea na kumbeba Jamal kukimbia naye kwenye farasi yake. Wakakimbilia maporini. Nota akamwambia Jamal amekuja kumwokoa kwa sababu aliokoa maisha yake, na sasa Jamal aliwaza kuondoka haraka kabla hajafa, lakini Victoria alimwambia abaki, kwani yeye ndiye msaada mkubwa sana kwao. Jamal hakutaka kubaki, akamwambia Victoria waondoke wote, warudi kwenye ulimwengu wa sasa, maana wanawake waliheshimiwa sana kwenye ulimwengu huo. Victoria akakataa, akasema siwezi kuondoka kuwaacha watu wangu wakiteseka. Jamal anarudi kwenye lile ziwa lililomleta kwenye ulimwengu huu, anataka kujirusha ndani ya ziwa lile. Sini inayofuata inamuonyesha Nota akiwa anarudi kuelekea kule anapoishi. Akiwa njiani, askari wanamkamata na kuanza kumsumbua. Wakachukua kibuyu chake cha maji na kukitupa kwenye mavi. Alipoinama tu ili aokote kibuyu chake, Jamal akamzuia, akaanza kugombana na wale jamaa. Jamal akatumia mbinu zake za boxing na kuwachakaza wale polisi vibaya mno, lakini baadaye kwa pamoja wale polisi wakamkamata Jamal na kuanza kumpiga. Nota akawazuia na kuwatwanga kisawasawa, akamchukua mmoja na kumweka sura yake kwenye yale mavi. Baada ya kufanikiwa, Jamal akamfundisha Not ku high five. Jamal akarudi kwenye ile kempi ya Victoria, lakini alipofika akakuta askari wameharibu kila kitu na kumchukua Victoria. Jamal akaomba watu wajitolee wakamwokoe Victoria, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyesimama, ila Not peke yake ndiye aliyesimama kwenda kumwokoa Victoria. Baadaye kuna mwanamke akijitokeza, kumbe alikuwa ni yule malkia, yule ambaye mumewe aliuliwa na Leo, na huyu ndiye aliyetakiwa kuwa malkia kuchukua kiti cha ufalme. Akashukuru sana na kufurahi kumwona Not akiwa hai. Malkia akawahutubia watu wake, aliongea kwa uchungu sana. Baadaye ukafika muda wa Jamal. Jamal akawaambia, sasa ni wakati wa kupigana na tunahitaji kupata uhuru, hakuna mtu wa kubaki nyuma. Watu wakafurahia sana kusikia maneno ya Jamal. Jamal akaanza kuwafundisha kupigana kisasa, akawafundisha mbinu za mieleka, za boxing na mbinu nyinginezo za kisasa. Lakini pia Not akawafundisha watu kupigana kwa kutumia upanga. Walipokuwa tayari, basi wakaanza mipango ya kwenda kuwavamia. Jamal akampatia Not raba zake ili aweze kuwa mwepesi wakati wa vita, na wao kurudisha fadhila wakampa Jamal nguo za amiri jeshi mkuu. Muda wote wa usiku Jamal akatumia kuzipamba zile nguo zake za kijeshi na kuzitia nakshi. Siku iliyofuata walienda kuvamia. Walipofika mlangoni wakakuta lango liko wazi na hakuna askari yeyote anayelinda pale nje, lakini kumbe ulikuwa ni mtego. Walipoingia tu ndani walizungukwa na askari wote. Basi vita ikaanza, wakapigana sana pale. Baadaye kwa mbali Jamal akatokea kama mkuu wa majeshi akiwa juu ya farasi, akaungana na Wenzake na kuendelea kupigana. Vita ikaendelea, wakapigana kweli kweli, lakini baadaye Percival akaona watu wake wanapigwa sana, akaamua kukimbilia juu. Alipofika juu anamkuta Mfalme Leo. Mfalme Leo anaomba msaada, lakini jamaa anambeba mfalme na kumtupilia mbali. Akati vita inaendelea, Percival anachukua mshale na kumpiga Noti kifuani. Noti anaanguka chini kwa maumivu makali. Anachukua panga lake na kumkabidhi Jamal. Kwa hasira, Jamal akapanda juu kumfuata Percival, lakini akamkuta Percival amemshikia Victoria panga shingoni. Victoria akajiokoa haraka kutoka mikononi mwa jamaa na akawa amechanjwa kidogo shingoni. Basi jamaa wakaanza kuzichapa, lakini baadaye Percival akaanguka. Kumbe Nota alikuwa ameinuka na kumpiga mshale, na huo ukawa ndio ushindi wao wa vita, na Malkia akachukua kiti cha ufalme. Baada ya vita, Jamal akamwomba Victoria waondoke wote. Baadaye akambusu Victoria. Malkia akamwambia, tunakuomba ubaki ili uwe amiri jeshi mkuu, lakini jamaa akakataa. Wakaamua kumpa tuzo ya ujasiri, na ghafla akajisikia kizunguzungu na kujikuta akiamka, na aliamkia kipindi cha sasa. Alipoamka alikuwa amezungukwa na madaktari na wafanyakazi wenzake. Alipotoka pale, akampa bosi wake mawazo mazuri sana na wakapata wateja wengi sana. Siku moja akiwa kazini kwake akaonana na mwanamke mmoja anayeitwa Nicole. Nicole alifanana sana na Victoria. Wawili hao walihisi kama kuna siku ama kuna sehemu washai kuonana. Pale pale wakajikuta wameanza kupendana. Walikubaliana kuwa wataenda date. Wakati Nicole anaondoka, Jamal anakumbuka kuwa hakuchukua namba ya Nicole. Anaamua kumkimbilia, lakini ghafla anaangukia mtaroni tena na anajikuta anatokea katikati ya uwanja wa vita. Alivyogeuka akatimua mbio baada ya kuona simba wanamkimbiza. Tafadhali subscribe.